Nasi tunaungana na jeshi la malaika na maserufi na makerubi na jeshi la mbingu za mbingu, tunakusujudia tukisema, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako Mfalme. Uaminifu wako unakaa pamoja nasi vizazi baada ya vizazi. Jehova, asante kwa kuwa umetuamsha wenye nguvu na afya, unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Na asante kwa ajili ya kanisa lako asubuhi ya leo, watoto wako uliowaita na kuwakusanya katika nyumba hii. Uhimidiwe kwa sababu umesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na asante kwa sababu unatupumzisha asubuhi ya leo. Saa hii Bwana, ninawaombea watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya redio mahali mahali, tunawafunika na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Hiyo damu yako ya thamani ikatunenea mema. Jehova Mungu wa rehema, tunawaombea hata wale ambao ni wagonjwa, ambao hawawezi, wana maumivu katika miili yao. Tunapitisha damu ya Yesu Kristo kwenye mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu. Roho ya uzima iwe juu yako. Mungu wa rehema akakurudishia afya. Pokea uzima, pokea uponyaji. Pokea uzima, pokea uponyaji. Pokea uzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunang'oa mapando yote ya kipepo na hekima yote ya kuzimu na maarifa na ufahamu wote wa kipepo. Tunavunja maroho ya mauti ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu. Mwokozi wa ulimwengu, upende kusema nasi asubuhi ya leo. Nami ninamfunika kwa damu yako ya thamani Mchungaji John kutoka Kongo, ambaye atasema neno lako asubuhi ya leo. Hivyo ukalitume neno lako lisikurudie bure, lakini likatimize na makusudi yake. Utubariki kuingia na kutoka kwetu, na uwepo wako ukae pamoja nasi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Hebu tupungiane mikono. Bwana asifiwe. Alafu tumpigie Jehova tena vigelegele. Haleluya. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya Morning Glory, ibada ya kipekee sana ya asubuhi ya leo. Katika ibada hii Mungu wetu ametuhudumia, ametuponya. Ni mahali ambako tunaifikia dunia kila siku asubuhi wakati wa Morning Glory na katika ibada ya masifu ya asubuhi, lakini pia katika ibada ya masifu ya jioni. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu mlioko hapa, lakini wale wanaotusikia kwa njia ya radio na YouTube. Mabibi na mabwana, kabla ya kumleta mtumishi wa Bwana kuleta ujumbe wa neno la Bwana katika ibada hii ya masifu ya asubuhi, nina matangazo machache. Kwanza, Jumapili ni siku ya kusifu na kuabudu katika ushirika wetu huu wa Kijitonyama. Kwa hivyo ninakualika kufika katika ibada hiyo. Ni ibada ya maombi na maombezi, na mara hii tutapata nafasi ya kuomba kipekee sana kwa ajili ya wagonjwa, na ninaomba tafadhali uweze kushirikiana pamoja nasi katika hiyo ibada, uweze kupanga ratiba yako vizuri ili kwa neema ya Mungu uweze kushiriki katika hiyo ibada. Ibada itaanza saa 1 kamili mpaka saa 5:30 asubuhi. Usikose kufika katika ibada hiyo ambayo ni maombi na ni ibada ya kusifu na kuabudu, na ni ibada ambayo pia tunapata nafasi ya kutoa sadaka yetu ya kila mwezi, sadaka ya fungu la 10. Kwa hiyo Mungu akuandae vyema kushiriki katika ibada hiyo. Leo saa 3 asubuhi kule Sabasaba kutakuwa na kongamano kubwa la maombi ya dunia kwa wanawake wote. Maombi ya wanawake dunia nzima yanafanyika kule Sabasaba, na mara hii dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani ni wenyeji. Natumia fursa hii kuhamasisha wanawake wote kwanza kufika, wa madhehebu mbalimbali kufika katika ibada hiyo maalum. Ni muhimu sana mama yoyote, binti pia, tunawakaribisha wanawake wote katika hiyo ibada maalum. Maombi inafanyika mara moja kwa mwaka na ni maombi ya dunia nzima, kwa maana wanawake wote dunia nzima leo watakuwa kwenye maombi. Kwa hiyo ninakuomba sana tafadhali Usiache kufika pale saa 7 saa 3 asubuhi. Na wale wanawake wote kutoka maeneo mbalimbali watakutana hapo, madhehebu mbalimbali kutoka wanawake kutoka makanisa mbalimbali, Roman Catholic, Moravian, Sabato, Jeshi la Wokovu, wanawake wanaotoka Lutheran, wanawake wanaotoka madhehebu yote, ili mradi mpaka Waislamu tunashirikiana nao. Kwa hivyo ninawakaribisha katika maombi hayo, na sijui kama kuna mwanamke ambaye atakosa kufika katika haya maombi ya leo. Ni muhimu sana, wanapata nafasi na tunapata nafasi ya kuombea familia na watoto wetu na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na mambo yetu ya mwaka mzima. Kwa hiyo ni muhimu sana kufika katika ibada hiyo. Mungu akutunze na Mungu akuwezeshe kufika. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Pastor John ambaye amekuwa pamoja nasi hapa kwa wiki moja, na leo Ijumaa jioni atakuwa anamalizia zamu yake na atakuwa akijiandaa pia next week kurudi Kongo. Mchungaji John, nitakuwa na majukumu mengine baadaye, lakini asubuhi ya leo naomba nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa kuja, kwanza kukubali kutumia muda wako wa likizo, na tulipokuomba ushirikiane pamoja nasi ukaweza kuacha mambo yako mengi na ukapenda kushiriki pamoja nasi. Mioyo yetu ina furaha kubwa, tumebarikiwa. Mungu anajua. Mungu anajua namna ambavyo tumebarikiwa sana. Hayo makofi hayatoshi, tungempigia tena Jehova makofi mengi. Tunaomba unaporejea Kongo tupelekee salamu zetu za dhati. Tunawapenda na tunaendelea kuwaombea. Mungu aendelee kukutunza na kukubariki, na tutaendelea kukuombea daima, na kila mara tutafurahi unapopata nafasi ukashiriki pamoja nasi. Salimia sana kanisa lile ambalo unachunga pale Butembo Mutiri. Mungu wa neema aendelee kukutunza katika maisha yako yote. Mabibi na mabwana, wakati nikimleta mtumishi wa Bwana, naendelea kukumbusha kwamba tunayo retreat ya watumishi na teamwork ambayo tunafanya nayo kazi hapa Jumamosi ya tarehe 9. Tafadhali sana, naendelea kushukuru. Kuna watu ambao tayari wameendelea kutoa sadaka yao ya kipekee kwa ajili ya utunzaji wa maombi na faragha hiyo maalum, na wote wengine wako ndani na nje ya nchi. Nimepokea kwa moyo wa shukrani. Anaendelea kukumbusha, Mungu aendelee kuwatia nguvu. Na sasa nimkaribishe mtumishi wa Bwana katika masifu ya asubuhi kuleta ujumbe wa neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo, alafu tungempigia Bwana makofi mengi. Karibu sana Mchungaji John.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali ambacho amenipa. Kama vile baba mchungaji ametangulia kutoa shukrani, na mimi namshukuru Mungu ambaye amenipa kibali machoni pake kusimama kwenye madhabahu haya kwa ajili ya kutoa ujumbe wake. Lakini pia nikishukuru uongozi wa usharika huu unaosimamiwa na mchungaji Eliona Dr. Kimaro na wazee wote na kamati zote, na washukuru kwa kunikubali kuweza kuhudumia kwenye madhabahu haya. Lakini pia ni washukuru washarika wote ambao mmenikubali na kila mara mmezishiriki somo hizi na mahubiri kwa furaha, na ninaamini kwamba Mungu ambaye amenituma hapa anajua sababu na kile ambacho kimeacha anitume hapa kwa ajili yako, naamini Mungu amekupatia. Huenda mimi ninaweza kurudi, lakini Bwana atabaki akifanya ishara na miujiza katika maisha yako. Kutokana na neno lile ambalo umelipokea, naamini kwamba Mungu atafanya katika maisha yako. Alafu tunaendelea na mahubiri yetu na mafundisho yetu.
Leo nitajaribu sana kuwa mwalimu kuliko kuhubiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kabla ya kuingilia mafundisho yetu, nitakuwa na usomi wa kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango wa 4 na mstari wa 8 fika 17. Wafalme wa Pili 4:8 mpaka 17. Nitaongoza usomi katika jina la Yesu Kristo. Na ilikuwa siku moja Elisha alikwenda Sunemu, na kule alikuta mwanamke mmoja mkubwa, naye akamshurutisha aje kula chakula. Na ilikuwa kila mara alipopita njia ile, aliingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mume wake, tazama, mimi ninaona ya kuwa mtu huyu anayepita kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na ninakuomba tumfanyie chumba kidogo juu ya ukuta, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa wakati anapokuja kwetu ataingia kule. Na ilikuwa siku moja alifika kule, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, uite yule Msunemi. Na wakati alipokwisha kumwita, akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, wewe utendewe nini? Unataka neno kusema mbele ya mfalme au kwa mkubwa wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mume wake ni mzee. Akamwambia, umwite. Naye wakati alipokwisha kumwita, akasimama mlangoni. Akasema, wakati huu nyuma ya mwaka mmoja utakumbatia mwana. Akasema, sivyo bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi kijakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati ule nyuma ya mwaka, kama Elisha alivyomwambia. Ni neno la Bwana, na tutashangilia neno hili kwa makofi makubwa. Neno la asubuhi ya leo ni mafundisho, lakini mafundisho haya yanaambatana na somo ambalo tunafuatilia wiki mzima kusema Bwana anajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anajua sababu ya kila kitu maishani mwako, na Bwana anajua sababu ya maagizo yake maishani mwa waamini na watu wake. Alafu asubuhi ya leo tunataka tuzungumzie nguvu ya maombi inayounganishwa na sadaka. Nguvu ya maombi inayounganishwa na sadaka.
Na kwamba hapa kuna agizo la sadaka, na kama Mungu anaagiza sadaka, anajua sababu, anajua kitu kinachofichwa ndani ya sadaka. Huenda watu wengi hawajui kinachofichwa ndani ya sadaka. Na kwa wiki mzima nimewaambia kwamba hajawahi kufanya kitu chochote. Mungu hajawahi kufanya kitu chochote bila sababu. Na Mungu hawezi kuagiza kitu chochote bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma juu ya sadaka, sadaka ni mafundisho ambayo kwa watu wengi inawa challenge, yani inawatia ndani ya changamoto. Watu wengi hawaelewi, hawajasikia na kuelewa sadaka, na kwamba kuna Wakristo wamoja, sio hapa Kijitonyama, sio Dar es Salaam, lakini katika ulimwengu wote kuna Wakristo wamoja ambao hawajaelewa sadaka na wamepingana na mahubiri yanayoelekea sadaka. Ni kwa sababu hawajue makusudi ambayo imeacha Mungu aagize watu wake kutoa sadaka. Nataka kusema sadaka ni agizo la Mungu, si agizo la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni mpango wa Mungu, na Mungu mwenyewe ndiye wa kwanza wa kutoa sadaka yenye gharama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa kwanza kutoa sadaka yenye gharama, na anajua kitu kinachofichwa ndani ya sadaka. Alafu changamoto ya sadaka ni kubwa sana kwa Wakristo wengi. Wamoja wanasema kwamba kutoa sadaka, nilimsoma mtu mmoja kwenye kitabu chake, alipofanya utafiti wa wale wanaobishana na sadaka, alikuta wamoja wanafikiri kwamba kutoa sadaka wanawatajirisha wachungaji. Akitoa sadaka wanaona wachungaji, kabla ya kumwona Mungu wanaona watu. Kabla ya kusikiliza yule aliyeagiza sadaka wanafikiri wanawasikiliza watu. Hiyo ni challenge ya kwanza, hiyo ni changamoto ya kwanza. Unapotoa sadaka usimwangalie mtu, lakini muangalie Mungu aliyeagiza sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa sadaka yako yoyote, wewe muangalie Mungu ambaye ameagiza sadaka, wala usimuone mchungaji anayezungumzia sadaka, lakini usikie Mungu amesema nini kwa ajili ya sadaka. Na unapotoa sadaka hauitoe kwa mchungaji, unaitoa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sadaka, kitu cha kwanza tuelewe kwamba ni agizo la Mungu. Ndiyo maana Mungu akasema katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, anasema usikaribie mbele ya Bwana mikono mitupu. Na kila mtu anapokaribia Bwana amtolee Bwana kadiri ya mapato yake, sio kwa kulazimishwa, lakini atoe kulingana na hiari ya moyo wake. Nataka kusema hapa, sadaka inayokubaliwa sio sadaka ya kutoa kwa sababu umesukumwa. Wapo watu wengi ambao wanatoa sadaka zao kwa kusukumwa, Lakini ninaamini sadaka ni uamuzi wa moyo kulingana na upendo wako na heshima yako kwa Mungu. Unapotoa sadaka ya hiari na ya moyo, hiyo sadaka inampendeza Mungu na inaacha Mungu akaribie mtu wake na anaweza kufanya kitu kwenye maisha yako. Kitu cha pili, tungelielewa sadaka. Tunapotoa sadaka, tunamjengea Mungu madhabahu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Niingilie katika somo lile au maandiko ambayo tumeyasoma. Habari ya mwanamke Msunemi. Mwanamke Msunemi kila mara aliona Elisha akipita mlangoni, akipita njiani. Lakini mwanamke huyu alikuwa na mtazamo wa tofauti na wa watu wengine. Bado alikuwa hajajua Elisha kama ni mtumishi wa Mungu. Lakini alivyomuona kwa macho yake, akamuona kwa macho ya kiroho, akaona ndani ya Elisha uwepo wa Mungu. Alipoona ndani ya Elisha uwepo wa Mungu, akasema huyu mtu lazima akae nyumbani mwangu, akale chakula pale, na alafu kama ana shughuli na safari yake akaendelee. Alipofanya hii mara ya kwanza, akaelewa kwamba kwa kweli huyu ni mtu wa Mungu. Alafu kila mara Elisha alipopita hapo, huyo mwanamke alikuwa amemwandalia chakula, akae nyumbani mwake na akale chakula. Alipoendelea akasema sio hiyo, lazima nifanye kitu kia ziada. Akaambia mume wake kwamba huyu mtu ambaye anakula chakula hapa nyumbani kwetu, nahisi kwamba ni mtumishi wa Mungu. Akasema kwamba basi tukamjengee chumba na tukaweke kitanda, tukaweze kiti na meza na kinara mahali pa kuweka taa, ili kila mara anapopita hapa akae, akalale, akatulia, akale chakula pale, na baadaye aendeleshe huduma yake. Hawa watu, mwanamke Msunemi na mume wake, walikuwa ni watu wa imani. Mume wake wala hakubishana na mke wake kusema, kwa nini unamleta mume nyumbani kwangu? Mume hajashirikiana na yule mtumishi ama anayepita hapo. Lakini mwanamke anapokuja na habari kwa mume wake, mume wake anamkubali, anamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na imani wote wawili, alafu wakajenga chumba, wakafanya walichokusudia. Yule mtumishi wa Mungu akaanza kulala pale. Na ninataka zungumzia maneno haya kusema kwamba mwanamke Msunemi alipojenga, alipotoa sadaka yake, alipomkaribisha mtumishi wa Mungu nyumbani mwake na akajenga chumba kukiongeza kwa ukuta wake, ni kama vile alimjengea Bwana madhabahu kwenye nyumba yake. Unapotoa sadaka yako, nataka kusema unamjengea Mungu madhabahu kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako. Na kama umemjengea Bwana madhabahu kwenye maisha yako, jua kwamba Bwana atatembea pamoja na wewe. Na kwenye madhabahu ya Bwana ni pale pale kunakuwa majibu ya watu wake. Ikiwa umemjengea Bwana madhabahu kwenye maisha yako, ujue kwamba jibu la maombi yako na suluhisho kwa shida zako ni pale pale ulikomjengea Bwana madhabahu. Hiyo sadaka inamkaribisha Bwana katika maisha yako, naye aweze akakutendea mema. Mtumishi wa Mungu alipoendelea kukaa nyumbani mwa mwanamke Msunemi huyu, ilifika wakati akasema, huyo mwanamke alichonitendea, ukarimu ambao amenitendea, sijui ninaweza kumlipa nini. Huenda watumishi wa Mungu tunapowakaribisha na tunapotoa sadaka zetu hapa kanisani, wewe Mkristo Haufikirii kwamba mchungaji atakurudishia. Umeleta kwa imani, wala haujue chochote utakachopewa. Lakini nimeendelea kusema kuna nguvu katika neno. Wala watumishi hawana chochote kitu kile cha kukupa, lakini wana neno la Mungu. Na neno lolote litokalo kinywani mwa mpakaliwa wa Mungu, Mungu haonekani kwa macho, lakini anaonekana kupitia watumishi wake. Na ikiwa mpakaliwa wa Mungu na mtumishi wa Mungu atanena kitu chema kwenye maisha yako, kitavaa mwili. Elisha akafurahia sadaka ya mwanamke Msunemi. Mwanamke Msunemi ambaye alikuwa amefanya muda mrefu, miaka, hajapata mtoto, na mume wake amekuwa mzee na hawahisi kwamba wanaweza kupata tena mtoto. Huyo mtumishi akasema, sasa huyu mwanamke naweza kumfanyia nini? Ni kwamba mwanamke alikuwa ameshaomba na amechoka, amefikiri kwamba jibu la maombi lake hayatafanya nini? Hayatatokea tena. Lakini nataka kukuambia kwamba Bwana hajachelewa kujibu maombi yako, na Bwana hajachelewa kukutendea muujiza wako. Hata miaka inaendelea, hata umefika hatua ambayo kimwanadamu, kimwili, kulingana na umbu ya mtu, umefikia hatua ambayo watu wanaamini kwamba ukifika hapo hakuna chochote kinaendelea. Lakini nataka kutangazia kwamba kama wewe umepokea, umejenga madhabahu ya Bwana kwenye maisha yako, madhabahu haya yatanena mema kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu akasema, nimfanyie huyu mwanamke nini? Akamwita akasema, mwanamke, nimeona wewe mkarimu na unatakiwa uwe na ulinzi ili ukafanye vitu vikubwa. Anasema, je, unataka niende nikakuombea kwa rais aweze kukupatia ulinzi, au niende kuombea kwa wanajeshi waweze wakakupatia? Mwanamke akasema, sina haja ya hayo, lakini kitu kimoja, nimekaa peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke alikuwa ameanza shindwa hata kutaja shida lake kikamilifu. Kuliko aseme sina mwana, anasema nimekaa peke yangu. Mpaka mtumishi wa Mungu hakuelewa kile ambacho mwanamke anachokiomba, lakini Bwana alikuwa anaona na anajua. Bwana alikuwa anaona na anajua. Alafu mtumishi wa Elisha Gehazi ndiye akakuja akamwambia nabii, akamwambia huyo mwanamke ana miaka lakini hajapata mtoto bado. Na mtumishi wa Mungu akasimama na imani na neno, akasema, mwanamke, leo ninakiri neno hili, mwaka ujao utakumbatia mtoto. Na mwanamke hakuamini maneno ya nabii. Nataka kuambia, kuna wakati unaambiwa maneno ya ufungulifu wako, ya muujiza wako, huelewi kwa sababu umekawia, lakini neno la Bwana likishuka halioni muda mrefu ambao umepita ukiombea shida lako. Kama neno limeshuka linaumba tu. Neno halijalishi umefanya muda mrefu ukiombea shida lako na hujapata suluhisho, neno la Mungu likishuka linafungua. Elisha, mwanamke Msunemi, hakuamini. Akasema, itawezekanaje na kwamba wewe mtumishi wa Mungu ukanisemee uongo? Bwana Yesu asifiwe. Wapo Wakristo wamoja ambao wanaombewa baba mchungaji, lakini haamini kwamba alichoombewa anaweza kukipokea. Na jana nikaendelea kukazia kwamba kuna nguvu katika imani. Yaani maombi tunayowaombea na maombi tunayoomba kila siku yanapata nguvu kupitia imani.
Yaani tukiwatamkia maneno inategemea uyapokee kwa imani. Kama vile Mama Ana, mtumishi wa Mungu alipomshika mkono akamwambia, mama, nenda kwa amani na Mungu akakupatie haja ya moyo wako. Biblia inatuambia papo hapo Ana akawa na furaha ndani ya moyo wake kwa sababu alikuwa na imani juu ya neno la mtumishi wa Mungu. Wakati mtumishi wa Mungu alinena, mwanamke akapata mimba. Biblia inasema akapata mtoto, akakumbatia mtoto kama ilivyokuwa neno la mtumishi wa Mungu. Na mimi ninahisi kwamba asubuhi ya leo neno tutakalolitamka kwa ajili yako, ingawapo jina lako limekawia, Bwana akaweze kulitatua asubuhi ya leo likavae mwili, au wiki hii au mwaka kesho, kile ambacho kilikuwa kimeshindikana kwenye maisha yako uweze ukakipata katika jina la Yesu. Mwanamke amepewa jibu la maombi yake, akapata mtoto. Lakini sio mwisho wa vita. Ilibidi aombee sasa mtoto. Mtoto amekomaa, lakini kafika kiwango au muda mwingine mtoto akaugua na ugonjwa mpaka mtoto akafa. Mtoto aliyotoka kwa nini? Kwa maombi, jibu la maombi, na kwamba Mungu anakuja kupanguza machozi ya mwanamke ambaye amefanya siku nyingi katika machozi, katika kilio, katika maombi. Bwana amejibu. Lakini pamoja na haya, shetani au majaribu hayajamwacha. Mtoto akaugua na akafa. Mwanamke alikuwa na imani, na hiyo imani ndiyo ninatakiwa mpendwa uwe nayo. Na akajua kwamba sadaka aliyoitoa alimjengea Bwana kwenye madhabahu, alimjengea madhabahu Bwana katika nyumba yake. Wakati mtoto amekufa, mwanamke hakuambia mume wake. Mume wake amekaa shambani. Mwanamke alikuwa na imani, hakumwambia mume wake kwamba mtoto ameshakufa. Lakini mwanamke imani aliyokuwa nayo akamwambia huyo mtoto, mimi sikumomba, lakini Mungu aliyejua atanipa mtoto ili apanguze machozi yangu, hawezi kanirudisha tena kwenye kilio. Akaenda peke yake, akaenda kuchukua mtumishi wa Mungu. Lakini kabla aende kuchukua mtumishi wa Mungu, akabeba mtoto wake akampeleka kwenye madhabahu aliyejenga kwenye nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akachukua mtoto wake akambeba akamweka kwenye madhabahu aliyojenga kwenye nyumba yake, kwa kitanda ambacho alimwekea mtumishi wa Mungu Nabii Elisha, akaweka mtoto hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia, kila mara unapokuwa katika shida, hilo shida lako ukaliweke kwenye madhabahu kulingana na ile ambayo umeyafanya mbele ya Bwana. Kama umemjengea Bwana madhabahu, ikiwepo unapitia shida, hilo shida ulilete kwenye madhabahu uliyomjengea Bwana, na pale ndiko kunakuwa jibu la maombi yako. Jibu la maombi yako haliko mahali pengine, lipo kwenye madhabahu uliyomjengea Mungu kwenye maisha yako. Mwanamke akaenda akamchukua Elisha. Elisha alipokaribia, mwenyewe alikumbuka mema yote ambayo mwanamke alimtendea, akaombea mtoto na mtoto akapata kuponeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kilichosukuma mwanamke huyu apate mtoto na kwamba mtoto wake akifa na apate kufufuliwa ni kwamba mtumishi wa Mungu alikumbuka mema yote ambayo mwanamke huyu alifanya na sadaka zake, na Mungu akakumbuka wema ambao mwanamke huyu alitendea mtumishi wake. Alafu Mungu akasikia maombi ya Elisha na mtoto akafufuka. Na mimi ninakutangazia asubuhi ya leo, kama utamjengea Bwana madhabahu kwenye maisha yako, Kwa kutoa sadaka, jua kwamba Bwana atakapokuona kwenye shida, hayo hayo madhabahu ndiko kunakuwa suluhisho ya shida lako. Na sadaka hiyo hiyo ulioitoa, Bwana anapoikumbuka ananena mema kwa ajili yako. Hiyo hiyo sadaka unayoitoa ni nguvu ya maombi ambayo ina uwezo ya kufufua kile kilichokufa kwenye maisha yako. Tumekuwa waombaji, tumeomba muda mrefu kwa maneno, lakini nataka kuambia zidi ya maombi uongeze utoaji wa sadaka. Na sadaka ina nguvu. Samahani, ninamalizia kwa neno hili. Mnajua shetani hataki Wakristo watoe sadaka. Nimesoma kitabu kimoja kinachozungumza, anazungumzia habari ya utoaji. Akasema shetani anajua siri za mbinguni kwamba katika sadaka kuna nguvu ya ufungulifu. Sadaka ni funguo ya baraka katika maisha ya watu, na Mungu anajua. Ndipo maana unakuta watu wanaomtembelea shetani au watu wanaotafuta utajiri kwa shetani, anawaomba kwanza sadaka. Na hawaombi sadaka ya rahisi, anawaomba sadaka ya gharama. Kwa sababu muda mwingine anaweza kukuomba mama yako, anaweza kukuomba baba yako, wala anakuomba mke wako, wala watoto wako. Ni sadaka ya gharama. Anajua kwamba utakapokubali kutoa hiki, wewe si wa kawaida, alafu akutendee. Kwa sababu anajua katika sadaka kuna nguvu. Alafu anaenda kufunga mioyo ya watu ili wanaposikia habari za utoaji wa sadaka wasiwe na urahisi wa kutoa, ili kwamba wabaki hapo hapo walipo. Lakini nataka kuambia, ukifunguka katika moyo wako alafu unatoa sadaka, Bwana atafungua baraka zako, Bwana atasikia maombi yako, na sadaka yako itakuwa funguo kwa ajili ya maisha yako. Chochote kilichofungwa, sadaka yako ina uwezo ya kukifungua, na sadaka ya gharama. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya hiari ya moyo wa mtu. Ndiyo maana nataka asubuhi ya leo Mungu akusaidie, akufundishe. Sio kwamba utatoa sadaka, lakini nimetoa mahubiri haya ili nikuelekeze kila siku unapokaribia Bwana na unapotoa sadaka. Nasikia kila mara mchungaji akisema, sema neno kwa ajili ya sadaka yako. Inuka juu tuombe. Umetoa sadaka ya kutosha, na leo tunamkumbusha Mungu sadaka yako. Na kama hujawahi kutoa sadaka kwenye maombi yako, nataka Bwana afungue moyo wako, ujue nguvu zinazofichama katika sadaka, ili Bwana apate kufungua muujiza wako kupitia sadaka unayoitoa. Na kama nimesema, sadaka ni madhabahu. Sadaka, unapotoa sadaka unamjengea Bwana madhabahu katika maisha yako. Na tutaomba pamoja na mchungaji. Na wewe ambaye umejitahidi kutoa sadaka katika maombi yako, lakini hujaona kile ambacho ulikiomba, karibia hapo mbele tuombe kwa ajili yako. Mungu apate kufunua, apate kusikia maombi yako, na yale yale madhabahu ambayo umemjengea iweze ikapata majibu kwenye maisha yako. Karibia Bwana, karibia Bwana, karibia madhabahu haya. Tuombe pamoja na praise. Watu wakikaribia madhabahu ya Bwana na wakikumbusha Mungu sadaka zao na kukumbusha Mungu yale ambayo wameyatenda kwa ajili yake, utaweza tukiwa tukiongoza. Karibia madhabahu ya Bwana. Umemlilia Mungu, umemuomba, umetoa hata sadaka, lakini kile ulichokusudia hujakipata. Naomba Mungu akujibu. Na kama pia katika maombi yako umeomba lakini hujajibiwa, inabidi ujue kwamba zaidi katika maombi yako ushinikize pia sadaka, kwa sababu sadaka ni ufungulifu.
Karibu baba mchungaji.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
Tunapoomba tunamkumbusha Mungu juu ya dhabihu na sadaka zetu. Lakini nataka niombe na ndani yangu nasikia kuomba na watu ambao wana upinzani mkubwa wakati wa kutoa sadaka. Kila kitu unaweza kufanya kirahisi, lakini si kutoa sadaka. Ndani yako unahisi una mapambano makubwa kila mara unaposikia sadaka au unapopata msukumo wa kutoa sadaka, na una upinzani wa ndani. Hiyo ni roho inayokuzuia na inayohakikisha utabaki kwenye mateso yako. Kwa sababu tafsiri ya sadaka ni hii: sadaka ni roho ya baraka. Sadaka ni roho ya baraka inayosema ndani ya mtu. Kwa hiyo kama una upinzani wowote ambao kila mara unasikia wakati wa kutoa sadaka kwako ni mapambano, na unaweza hata ukapata msukumo wa kutoa sadaka fulani, unaipunguza. Ndio ile niliwahi kufundisha hapa juu ya kuliwa sadaka, kuliwa na tai. Naomba tunapoomba maombi haya ujiombee. Kataa roho inayokuzuia kutoa sadaka kwenye maisha yako. Haujawahi kujua ya kwamba kutoa sadaka ni baraka. Tuulize sisi watoaji wa sadaka. Mimi sio mchungaji wa kuhamasisha sadaka, natoa sadaka na I know namna ambavyo nimebarikiwa na bado sijabarikiwa, nitauona utukufu wa Bwana zaidi. Inua mkono wako pamoja nami. Rudia maneno haya pamoja nami, funga macho yako, sema: Bwana Yesu, asante maana umesema nami. Kutoa sadaka ni ufunuo na ni kufunguliwa. Leo ninasimama mbele za uso wako. Ninasimama kinyume kabisa na roho ya jangwa, na roho ya ukaufu, na roho ya utasa, na roho ya laana, na roho ya ukame inayonizuia kutoa sadaka. Kila aina ya roho la laana ambalo limezuia kutoa sadaka katika maisha yangu, leo ninavunja hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini ninasimama kwenye madhabahu hii hata nikukumbushe juu ya sadaka yangu. Ikiwa uliangalia dhabihu na sadaka ya mwanamke Mshunami, ninasimama mbele zako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, ukanipiganie. Roho ya mauti inayoua na kufisha vitu ambavyo nimeshavipokea kwenye mikono yangu, kila aina ya roho ya mauti kwenye mikono yangu, achia hivi leo kwa damu ya Yesu. Ikiwa ulimfufua mtoto wa mwanamke Mshunami akarudishiwa tena kwenye mikono yake, vile vilivyokufa kwenye mikono yangu na vikanirudie tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba mbele za Bwana maneno machache. Mwambie Mungu neno. Ikiwa kuna roho inayokuzuia, roho ya uzuishi inayokuzuia, hebu kemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, nami ninaachilia damu yako ya thamani juu ya watoto wako hawa. Kila aina ya roho ya jangwa na ukame na ukaufu na roho la kisirani na balaa na mkosi unaozuia watu hawa katika kutoa sadaka, Baba, tunavunja hivyo vifungo, tunavunja hizo nira, tunavunja hizo laana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu inenayo mema, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi mwana wa Mungu. Baba, ninawaombea watoto wako, wape ufunuo, wajue siri iliyoko ndani ya sadaka. Lakini nawaombea watoto wako ambao wamekuwa wakisogeza dhabihu na sadaka, na wakati mwingine shetani amepiga kazi ya mikono yao na mambo kadhaa yamekufa katika biashara, katika miradi na mambo kadha wa kadha. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawaombea watoto wako walioko hapa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu inenayo mema, roho ya uchaji e Bwana, ambayo ni roho ya sadaka, iende pamoja na watoto wako asubuhi ya leo. Ninasimama kinyume na mauti, yale ambayo yalikuwa amekufa, iwe ni miradi, iwe ni mipango, ziwe ni kazi, chochote ambacho kilikuwa kimekufa, Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, tunawarudishia mara elfu. Pokea tena, pokea tena, pokea tena kwa jina la Yesu. Wabariki watoto wako waingiapo. Na sasa e Bwana, saa imefika wanapoondoka hapa, tunaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Ninakusihi na kukuomba uibariki siku ya leo ambayo ni ya kwanza ya mwezi huu wa tatu. Tunauombea mwezi huu, tunaukomboa kwa damu yako ya thamani, na uwabariki watoto wako ndani ya mwezi huu, zionekane fursa na baraka juu ya watoto wako e Bwana. Tunaunyunyiza na damu ya Yesu Kristo na kufungua malango ya mwezi huu wa tatu kwa damu ya Yesu Kristo mwenye funguo za mauti na kuzimu. Baba, usikubali dhabihu na sadaka zetu tunapotoa sasa, na utubariki sisi na sadaka yetu, uibariki na kazi ya mikono yetu, na uso wako uende pamoja nasi tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi sasa na daima, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Tumpigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Naomba urudi pale ulipokuwa umeketi, na unapochukua dhabihu na sadaka yako ukimtolea Bwana, uso wa Mungu uwe pamoja nawe. Na tafadhali chukua sadaka yako ukiwa unaomba, na wakati unaomba na ukiwa unaelekea kazini. Neema ya Mungu na utukufu wa Mungu kufunike, na uwe na siku ya baraka. Naendelea kuwakumbusha wanawake wote kuhudhuria katika hayo maombi ya dunia, na mimi ni miongoni mwa watu ambao pia tashiriki kwenye hayo maombi. Kwa hiyo tafadhali ujiandae vyema na ujipange vyema kushiriki katika hayo maombi ya dunia. Mungu wa neema akutunze, uende ukauone mkono wa Bwana, na Mungu azibariki kazi za mikono yako. Na ninakuomba namna unavyoondoka, lakini uendelee kujiombea sana. Kuna siri kubwa ambayo hata tungepewa miaka elfu ya kufundisha juu ya utoaji wa sadaka, pengine tusingeweza kumaliza, lakini kuna siri kubwa sana utakapofunguliwa. Ni kufunguliwa tu, kwa sababu kutoa sadaka kuna wachungaji mabingwa wa kuhubiri, lakini shetani amewafunga, hawawezi kutoa sadaka. Wapo maaskofu, wako mapadri, wako watu ambao very anointed, lakini wamefungwa kutoa sadaka na wanaishia kwenye ufukara wa mauti. Kutoa sadaka ni kufunguliwa, ni ufunuo. Mungu akusaidie uweze kufunuliwa. Amen.
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa Baraka. Nimemwona Bwana, Bwana, nimemwona Mfalme, na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa shewa na mvua. Ameniambia, ameniambia mambo ya maisha yangu,
Mambo ya maisha yangu
ameniambia
ameniambia,
mambo ya maisha yangu,
mambo ya maisha yangu
ameniambia
ameniambia,
mambo ya maisha yangu,
mambo ya maisha yangu
nimenyeshewa,